Ebane, kumbe sisi tumeshakuwa kimataifa eh. Kama ulikuwa hujui basi mimi ndo nakusanua mchongo kwa hivi. Tima katika birthday ya mwanaye aliweza kushona nguo hizi hapa ambazo unaweza kuziona hapo katika picha ambazo zina pop katika screen yako. Baada ya muda mfupi tukaona wa Nigeria nao wameshaiga kila kitu, yani kama ambavyo unaweza kuona kuanzia kala, vitambaa, hayo mashera na kila kitu wameweza kuiga kutoka kwa mwanadada Tima. Sasa hapa ndio tukaona kwamba Allah, hivi kumbe tunatazamwa kiasi hiko. Ukumbuke kwamba Maisha Bongo Magic inapatikana katika mitandao mbalimbali, website mbalimbali ikiwemo hizi website za kuonesha movie. Ni website ni application, Jesus Christ. Kuna hii moja inaitwa Showmax, huko unaweza ukaiona Huba, unaweza ukaona Pazia, unaweza ukaona hizi tamthilia zote ambazo unaziona katika DSTV zinapatikana pia huko Showmax. Yani Showmax ni kitu kama Netflix hivi, kwa hiyo inaweza kwenda katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo hata wa Nigeria, wa South Africa, wa wapi wanaweza kufuatilia vizuri kabisa hizi tamthilia zetu. Kwa hiyo kilichofanya wa Nigeria waweze kuiga mtindo ama mshono wa Tima ambao wameweza kutumia katika birthday ya mtoto wake ni kupitia hii mitandao ambayo imeweza kurahisisha kazi zetu wa Tanzania kuweza kufika mbali na hatimaye kuweza kusababisha pia soko letu kuweza kukua. Na katika nchi za Afrika Mashariki inasemekana kwamba Tanzania ndio nchi pekee ambayo inazalisha filamu pamoja na tamthilia kali kwa sasa hivi, achilia mbali zile za zamani, jini kuangalia kushoto kulia kuvuka barabara. No, nazungumzia sasa hivi wame improve sana, wamekuwa wanatumia vifaa vya kisasa, waigizaji wazuri, wameshaona nje wanafanya nini. So congratulations to them kwa sababu kazi inaonekana, kazi inaenda mbali na tunaamini katika kila ambacho wanakifanya. Nikukumbushe tu very soon tutaanza kuweka tamthilia pia hapa, utaweza kuziona kwa urahisi kabisa kabisa kabisa. Mimi sina la ziada, kikubwa usiache kusubscribe channel hii ya YouTube, bonyeza alama kengele. Tukutane tena next time, bye bye.